Tuendelee na taarifa ya habari na sasa ni jijini Dar es Salaam. Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ally Hapi ametoa muda wa mwezi mmoja kwa kampuni ya Eastern Capital Limited inayosimamia kituo cha mabasi cha Makumbusho kuilipa manispaa ya Kinondoni shilingi milioni 79 ambazo ni makusanyo ya tozo mbalimbali kituoni hapo. Hapi ametoa agizo hilo baada ya kufanya ziara kituoni hapo ambapo imebainika kuwa kiasi hicho cha fedha ni makusanyo ya tangu mwaka 2014 ambapo kiasi kilicholipwa ni shilingi milioni 20 pekee. Mwandishi wetu Upendo Mmasi ameandaa taarifa inayosomwa hapa studio.
Ni kituo cha mabasi cha Makumbusho kilichopo katika manispaa ya Kinondoni hapa jijini Dar es Salaam. Kituo chenye shughuli nyingi na hivyo kutegemewa kuingizia mapato manispaa hiyo. Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ally Hapi anatumia mapumziko ya mwisho wa wiki kutembelea kituo hiki na kukutana na maafisa wa kampuni ya Eastern Capital Limited ambayo ni msimamizi wa mahali hapa. Taarifa ni kwamba kampuni ya Eastern Capital Limited haijailipa manispaa ya Kinondoni shilingi milioni 79 ikiwa ni makusanyo tangu mwaka 2014 na hivyo kumlazimu Hapi kutoa agizo.
Nakupa mwezi mmoja, tarehe kama ya leo mwezi ujao uwe umelipa fedha zote. Ukishindwa tutakuja kuvunja mkataba, kwa sababu mkataba huo kwanza hauna tija, lakini una sintofahamu nyingi.
Hapi pia ameliagiza jeshi la polisi wilayani Kinondoni kuwachukulia hatua za kisheria mawakala wa kampuni ya Eastern Cape Limited kwa tuhuma za kuwanyanyasa na kuwadhulumu mali wafanyabiashara katika kituo hiki.
Haiwezekani watu wanafanya kazi kwa jasho lao, kwa mitaji yao, halafu kuna kikundi cha watu wanakwenda kupora bidhaa zao. Haiwezekani. Watu wanafanya biashara, wanauza maji, wanauza pipi, wanauza sigara, wewe unakwenda kupora bidhaa zao. Wao ni kina nani kwenye nchi hii mpaka wawe na mandeti ya kwenda kupora bidhaa za watu?
Mkuu huyu wa wilaya ya Kinondoni amekuwa na ziara katika maeneo mbalimbali ya wilaya yake, lengo likiwa ni kukagua shughuli za maendeleo na kusikiliza kero zinazowakabili wakazi wa wilaya hiyo. Ana Mwasioke, TBC, Dar es Salaam.